Zaidi ya habari.
Balthazar, mwanaume anayekabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha na kugunduliwa kwa video za faragha. Mwanaume anayekabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za umma na kugunduliwa kwa video za faragha. Huyu ni mwanaume ambaye kwa sasa anashikiliwa na vyombo vya sheria, anakabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za serikali. Kukamatwa kwake kumeibuka taarifa mpya baada ya polisi walipofanya ukaguzi nyumbani kwake kugundua kanda kadhaa zenye video za ngono za wanawake takriban 400, wakiwemo mabinti wa viongozi maarufu na watu wenye hadhi ya juu ikiwemo mtoto wa rais wa Guinea. Hata hivyo, inadaiwa kwamba Balthazar hajavujisha video hizo mitandaoni. Zilikutwa tu wakati wa uchunguzi wa tuhuma zake za awali. Balthazar alikamatwa kwa tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za umma, na kwa mujibu wa polisi, walipokuwa wakifanya ukaguzi wa mali zake kama sehemu ya uchunguzi wa kesi hiyo, walikutana na video hizi kwenye baadhi ya kanda zake binafsi. Ugunduzi huu mpya umeongeza uzito wa kesi hiyo na kuibua maswali kuhusu matumizi yake ya vifaa vya kidijitali na faragha za wahusika waliomo kwenye video hizo. Athari kwa waathirika. Ingawa inadaiwa kwamba video hizi hazijavujishwa mitandaoni na Balthazar, kuwepo kwa kanda hizo kumeleta taharuki kwa wahusika, hasa wale ambao ni watu maarufu na hadhi ya juu kijamii. Wanawake hawa wanakabiliwa na changamoto za kisaikolojia, hofu juu ya usalama wa faragha zao, na huenda wakahitaji hatua za kisheria ili kujua mazingira yaliyosababisha video hizo kuhifadhiwa kwa namna hiyo. Mjadala na mtazamo wa jamii. Kesi ya Balthazar imechochea mjadala mkubwa kuhusu haki za faragha na matumizi ya data za faragha. Jamii inataka kujua namna gani sheria zinaweza kuimarishwa ili kulinda haki za faragha za watu na kuhakikisha kuwa vifaa vya kidigitali havitumiki vibaya. Kadhalika, kuna suala la matumizi mabaya ya fedha za umma linaendelea kufuatiliwa kwa makini, huku wengine wakisubiri kuona hatima ya kesi dhidi ya Balthazar. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia nPoiNT. Mimi ni Rosette Swedi.